Muungano wa baadhi ya viongozi wa dini kutoka kaunti na madhehebu mbalimbali wamepinga na kukashifu vikwazo vilivyowekwa kwa makanisa kufunguliwa wakati huu wa janga la Korona. Viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti Askofu John Kariuki wa muungano wa makanisa ya Kipentekosti nchini wanasema ni vigumu kuafiki maagizo yaliyotolewa kuabudu.
Lakini tungetaka ijulikane vizuri kwamba hakuna kanisa ambalo linaweza kuwa na service ya lisali moja. Na tunaambia serikali ya kwamba kile ambacho mnafanya sasa ni kusema mnatafuta njia ya kusema wachungaji wamevunja sheria, kwa sababu itavunjwa. Wakati ambapo mtakuja vizuri na mseme kwamba ni lisali moja, mjue sheria itavunjwa. Maana wachungaji hawawezi fanya kazi kwa lisali moja. Ombi letu ni kwamba mjue bado hapo hatujatosheka.
Lakini tunataka serikali ijue leo hiyo mambo ya kusema kwamba wazee wa miaka 58 kuenda juu wasikuje kanisa, sisi tunasema wakuje. Tutakuja kanisani sisi wote. Tunaheshimu serikali na tunalinda sheria ya nchi, lakini hizi sheria zingine zinatengenezwa hapa kando. Kwanza tumesikia vibaya sana kwa habari ya hii Interfaith Committee, hatuna imani nayo.
Na sisi kama kanisa la Kenya tunaomba president wetu aamuke kama president wengine kama Trump na aseme mwelekeo yake ya kanisa. Sio mtu tu ndiye anaamuka anafunga kanisa kwa siku moja na kufungua anashindwa vile la kusema na kufungua kanisa. Tunawekewa kamiti ya kufungua kanisa na kuweka taratibu, na soko imejaa wiki nzima na hakuna taratibu hata kidogo.
Hiyo sheria tuliwekewa hatuwezi na hatutaweza. Tuwekewe sheria yenye tutaweza na tutafuata, lakini tukiwekewa sheria yenye haitawezekana tutavunja sheria.
Wakati wa kikao hicho, viongozi hao pia walionekana kutangaza mwelekeo wao wa kisiasa ifikapo mwaka 2022, wakisema watasimama na naibu rais William Ruto waliyemtaja kuwa mcha Mungu.
Lakini kama kanisa la Bwana tumeamua na tutaendelea kufanya hivyo, and we will lobby kwamba 2022 tunahitaji Mkristo, tunahitaji president ambaye ameokoka. Huyo ndiye tutapigia kampeni. Na sasa hatutalala kama vile tunaambiwa tuombe, hatutaomba tu, tutafanya siasa na tuvote mpaka tuone kwamba mmoja wetu kutoka kanisa ameingia. Asanteni sana.
Viongozi hao waliokusanyika kaunti ya Kajiado wamewakilisha kaunti za Nyeri, Taita Taveta, Meru, Kitui, Machakos na Nairobi. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.